Juzi nilipata bahati, kwa majina naitwa Ashraf Kazinja, ni mnazi na mshabiki wa timu ya Kagera Sugar. Juzi nilipata bahati ya kuongea na chombo cha habari kimoja, nikasema sasa hivi atakayegusa Kaitaba atapokea kipondo, na hili limezoeleka, limetokea leo kwa sababu juzi niliwaambia kwa Simba hii hatuna haja ya kulinda hata uwanja, kwa sababu imekuwepo kasumba kwamba wanasema mashabiki wa Kagera Sugar wanalinda uwanja, lakini kwa Simba hii tulisema hatuna haja ya kulinda uwanja. Lakini sasa tunaendelea kutoa salamu, tunaendelea kutoa salamu. Sasa hivi kwa yoyote yule ambaye atabahatika kugusa ndani ya uwanja wa Kaitaba anahakikisha pointi tatu zinabaki hapa hapa. Jukumu letu mashabiki, moja ni kuhakikisha timu yetu inapata hamasa jukwani ili waweze kupata morali ya kucheza uwanjani, kitu hicho ambacho tunaendelea kukifanya, lakini kuhakikisha mazingira yote yako salama wakati wakiwa uwanjani, vijana wetu wakiwa wanacheza. Sasa tunatoa shukurani kwa mashabiki waliojitokeza leo. Tunajua kama nilivyosema kwamba wengi leo walikuja ni wapenzi wa timu, sio mashabiki wa mpira wala wapenzi wa mpira, lakini mashabiki wa mpira na wapenzi wa mpira tumekuwa wachache ambao matokeo yake tumeyapata akiwa ni mazuri leo. Sina la kuongea zaidi ya kusema nina furaha sana kwa sababu ninajivunia kuona timu yangu ya Kagera Sugar inaendelea kufanya vizuri, ukizingatia Tanzania hii, ukitoa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mbeya, inabaki mikoa 9 tu ambayo inashuhudia ligi kuu NBC Tanzania bara. Sasa
Mnakwenda kucheza Azam Sports Federation na African Lyon, alafu mnarejea nyumbani kucheza na Coastal Union. Mipango yenu kama mashabiki kwa ajili ya kwenda na hii hamasa ambayo umeipata hii leo ikoje?
mkakati wetu ni ule ule. Huu moto tumeuwasha Mbeya City, tukaukoleza Dodoma. Leo tumewasha biashara Dodoma.
Biashara Dodoma hapa.
Sasa hivi tuko hapa tunaendelea kuchochea. Kinachotokea mbele yetu sisi ni fainali kuanzia sasa. Lengo la FA tunatakiwa kufika mbele zaidi, kwa sababu sasa hivi ni hatua ya mtoano. Hatujali nani yuko nyumbani. Nadhani unaona performance yetu, mwalimu anajua kucheza na mfumo wa timu pinzani unachezaje. Leo tumecheza sana mfumo wa kulinda. Tumeweka shambulizi moja, tumepata goli. Wakati watu wametengeneza mashambulizi ya 30 hawajapata goli. Sasa katika hii tunaongozana na timu yetu sisi mashabiki.
Kutokana na nafasi mliokuwepo na mliopo sasa hivi, komenti yenu kama mashabiki kwa kocha ikoje?
Sisi tunamtia moyo, tunamtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu amjalie afya aweze kuitumikia timu yetu vizuri, na pia sio kwa kocha tu, hata kwa wachezaji. Wachezaji pia tunawashukuru kwa kile ambacho wameendelea kukionyesha leo. Asante sana.
Asante.